Okay, mimi naitwa LA Double na hii hapa ni Rick Media, niko all the way kutokea Aba Music. Niko hapa kwa ajili ya kukuletea kitu kimoja tu kinaitwa Kadance, lakini muhusika zaidi ni Maua Sama, wengi wanamfahamu kama Sama. Yes, leo atazungumza mengi kuhusiana na ngoma yake hiyo mpya, lakini na masuala mengine mengine hivi. So, Maua, mambo vipi?
Poa, mambo.
Safi. Wakati unaanza Sama, yani ilikuwaje?
Ni studio tu, mizuka ya studio, nadhani ilikuwa THT.
Okay.
Ya, tulikuwa tunatafuta namna ya nilikuwa nisisikii nadhani. Yeah, kwa hiyo Ima the Boy akaniambia ni yeye ndo alisema niseme Sama.
Okay.
Yeah, so
Logo yako nikiitazama inafanana kidogo na ile logo ya Shetta. So nikategemea Maua Sama utaintroduce na wewe mabodyguard kama alivyointroduce Shetta wakati ana introduce logo yake ya Shetta. Why logo yako inafanana fanana kitu kama hicho?
Sijaiona ya Shetta, itabidi niende nikaifuatilie.
Okay.
Yeah.
Maua Sama, ngoma yako mpya inaitwa Kadance na I Can Dance, yeah. Lakini nilitegemea binafsi kuona ngoma yako ya Binua ndo utatoa video, lakini umetoa audio, video umekuja kutoa ngoma nyingine. Ilikuwaje kwenye hiyo process na kitu gani kilitokea mpaka ukafanya hivyo?
Yaani nina ngoma tano, alafu zote zinatakiwa zitoke. So Binua ni ya kwanza, ya pili Can Dance, na kufuata video ya Binua na nyingine nyingi. So watu wanatakiwa wakae karibu.
Okay, si mara ya kwanza kwa wewe kutajwa kwenye tuzo mbalimbali, na mwaka huu pia umetajwa kwenye tuzo za Afrima, lakini ukiangalia Bongo umetajwa wadada wanne, kuna wewe, kuna Nandy, kuna Zuchu, lakini vile vile Kenya wametajwa wanawake wanne ama wadada wanne wanaofanya muziki, lakini kwa Uganda wametajwa wawili. Nataka uniambie mapokeo ya kutajwa kwenye tuzo, lakini unategemea kitu gani hasa kitafanyika kwenye tuzo za Afrima, na ukizingatia kipindi hiki cha corona watu hawakutoa hits mbalimbali ambazo zinaweza kufanya maybe awepo kwenye tuzo na vitu vingine.
Well, napenda kuwa congratulate watu wote ambao wamepata nominations za Afrima, and pia we are all winners. Naelewa. So I wish all the best kwa everyone ambaye amepata nominations. Kikubwa ni nini, mashabiki watachagua nani wampigie kura. Yeah. Na kama kuna mtu labda angependa kunipigia mimi kura, wanaweza wakanipigia. Yeah.
Mtu akitaka kumpigia kura Maua Sama afanyeje?
Anaweza kufuatilia Instagram page yangu na kuna maelekezo natoa, au anaweza kufuatilia page ya Afrima, wana website ambayo wametuwekea kwa ajili ya kupiga kura huko.
Ukirudi nchini Marekani hivi karibuni Kanye West ameponda tuzo za Oscar. Lakini ukija kwa Afrika Mashariki Otile Brown pia ameponda tuzo za Afrima. Lakini ukizungumzia tuzo za Afrima zinajumuisha kama Afrika nzima hivi na watu wengine. Maoni yako kwa waandaaji wa tuzo mbalimbali za muziki Afrika pamoja na Tanzania?
Wazingatie tu nini mashabiki wanataka, maanake mashabiki ndio wanaoamua nani awe mshindi. So maybe that's the only thing ambayo labda wanatakiwa kufanya.
Siku ya birthday yako ulijiposti wewe, lakini pongezi zikaenda kwa Mwana FA. Ukasema bila huyu watu wasingekujua. Lakini vile vile mtu pekee ambaye huwaga hapostigi sana watu kwenye birthday zao, Elizabeth Michael Lulu, alikuposti wewe na akaandika vitu vingi, mojawapo kwamba wewe ni brand yake, lakini vile vile wewe unahusika sana kwenye swala zima la moyo wake. Lulu aliandika like kukupongeza wewe kwenye birthday yako, lakini alikusifia na kusema moyo wake. Wewe na Lulu mna ukaribu gani? Vitu gani mnaongea na Lulu ukizingatia kwenye show pekee ya Homa Lulu alikuvesha wewe na si mwanamke wa kwanza kufanya kwenye show, kufanya Homa kwenye show, I mean kufanya show kwenye Homa.
Labda tu niseme ni mapenzi. Of course mimi na Lulu tunapenda. Lulu amekuwa ni mtu wa kwanza kunisupport toka naanza kipindi kile ndo sisikii mabani. Ukiangalia video zile alikuwa anajirekodi kipindi naanza, yani hata sijulikani, labda watu hawanijui sana, lakini Lulu alikuwa anapenda sana nyimbo zangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa akinisupport from the beginning. So nikaa natamani sana tuonane, na ni mtu ambaye ile yani tuko very connected. Tunaweza tusiongee sana, lakini when we meet inakuwa a great vibe. Yeah.
Maua Sama apati, umekuwa ukifanya kazi nyingi sana za Mwana FA. Kwenye Gwiji upo, lakini kwenye Find by Falsafa mtu akisikiliza ile ni sauti ya Maua Sama. Yes, lakini hata ile perfume yake ile kunukia vizuri, mtu akisikia ni Maua Sama kwa mtu ambaye anafuatilia muziki wako.
Sasa nani atafanya jamani? Nani atafanya mwingine?
Niacheni niimbe, nitaimba paka.
Okay, nataka nifahamu Maua Sama ngoma ambazo amewahi kushirikisha watu ni kama tatu hivi. Mbili umemshirikisha Ben Pol na moja Mwana FA wakati unatoka, lakini nyingi umekuwa wewe unashirikishwa. Why Maua Sama hashirikishi watu kama anavyoshirikishwa?
Zipo ambazo nimeshirikisha wengi, zipo kwenye album yangu, kuna EP, vitu vingi vipo. Mashabiki zangu tu wakae karibu na mimi, lakini pia nashukuru sana kwa watu ambao wote wamefanya kazi na mimi na bado wanaendelea kufanya kazi na mimi. Nimekuwa mtu wa kushirikishwa sana, ambacho ni kitu ambacho sio kila mtu anaweza kufanya. So I'm here and kazi tu ikiwa nzuri tunaweza kufanya.
Hiyo kote ndio ngoma yako yenye watazamaji wengi sana mpaka sasa hivi kupitia YouTube. Ina watu milioni 19, then inakuja Emeni ambao ulifanya na Ben Pol. Lakini vile vile inakuja Niteke ambayo ina milioni 1. Mafanikio ya hiyo kote ilikuletea gari ambako ulituonyesha, right? Nataka kufahamu mafanikio ya hizi ngoma zingine zenye watazamaji wengi, lakini ni mafanikio gani unayoyapata ngoma yako ikiwa ina watazamaji wengi YouTube, lakini kwenye TV station inakuwa haipigwi?
Mafanikio ambayo mimi nayapata zaidi ni pale ambapo mashabiki zangu wanapokea wimbo, wanaupenda, wanaimba, wanasupport. Kwa hiyo mimi ndo mafanikio yangu makubwa zaidi. Sio hata ni nini napata pale, no. Lakini mafanikio ambayo mimi naya consider ni yale ambayo ninaweza kuwa karibu zaidi na mashabiki zangu. So kama ulivyosema, hiyo kote imenifanya niweze kujua ni nini mashabiki zangu wanataka exactly, na pia imenifanya niwe karibu zaidi na mashabiki zangu. So nyimbo zangu zote zinani connect moja kwa moja na mashabiki zangu, na ndio kitu tunachotaka. Wamekuwa ni watu wakini direct nini nifanye, muziki mzuri ndio wanachotaka. So I'm here for them.
Kupitia interview ambayo uliwahi kufanya, Niteke ni ngoma ambayo wakati unashoot ulipata wakati mgumu sana kushikwa, ulikuwa hujazoea bwana.
Mambo mengi, vitu vingi.
Lakini ni ngoma ambayo let's say ni one of my favorite song na ipo kwenye simu yangu na kwenye playlist, I mean kwenye playlist yangu haikosekani.
Yeah.
Nataka nifahamu kwenye Niteke Maua Sama alikuwa tofauti sana na watu walivyomtegemea, alijiachia sana. Na kadri siku zinavyoenda Maua Sama anajiachia, yani Maua Sama anajishuti anakatika ndani na vitu vingine. Nataka nifahamu Maua Sama nini hasa kimemkuta?
Naweza nikasema nasema burudani. Yeah, ni burudani na mashabiki wanazidi kunifanya niweze kuendelea kuwaonyesha burudani. So anytime that I need to enjoy my song, I enjoy with them na walenga wao. So kila kitu ni kwa ajili yao.
Asingekuwa mwanamuziki Maua Sama angekuwa anafanya shughuli gani?
Nimesoma. So maybe ningekuwa nime nini au maybe biashara. Yeah.
Kitu gani ambacho umeshawahi kufanyiwa kikakufanya ujisikie aibu mbele za watu?
Nishai kuzomewa.
Ilikuwaje?
Kipindi naanza mziki, nilikuwa na perform kwenye zile freshers party za chuo, ama welcome sijui nini. Kwa nilikuwa napenda sana kujiengage. Sasa siku hiyo nilifanyaga cover ya wimbo wa Kelly Rowland, ule go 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 go, ile motivation. Sasa nimeweka nani beat instead of nani. Alafu bado nilikuwa sijui kuperform. Nyimbo inaenda ni beat tupu na mic mbovu. We, hey, na wanafunzi walinizomea.
Ilikuwa shule gani hiyo?
Chuo kilikuwa kinaitwa Mukobs, lakini sasa hivi kinaitwa Moshi. Yeah.
Kiko Moshi.
Yeah.
Na wewe ni mtu wa Moshi by the way.
Yeah.
Ila that's why sasa napata jibu wewe na Lulu mna bonde kwa sababu mnatoka Moshi.
Yeah, mimi nimekulia Moshi, kila kitu Moshi, maisha yangu Moshi, lakini mimi sio Mchaga. Yeah.
Wewe ni Tayari.
Mtu wa Tanga.
Na sasa napata majibu kwa nini uko karibu na Mwana FA. Okay, wazazi wako wameonekana wakicheza ngoma yako. Ni moja ya story ambazo zina trend sana sasa hivi. Inasemekana umewatumia wazazi wako ili watu waone basi, jamani nipo, watu wanatoa ngoma na mimi nimetoa mwenzenu.
No. No, that's not how it is. Sababu hata sikuwaomba, wao wenyewe ndo wamejishoot, wamenitumia na wamesupport. So it's like mimi nilikuwa na ndoto ya kumwona babangu ana support kazi zangu. Na kile kitu mamangu mimi nilikuwa natoroka naye. Enzi hizo ndo tunapanga jinsi ya kumfikia Mwana FA. Ameshanipigia sasa tunafurahi tunafikaje da? Hatuamini kama ndo yeye tunaenda hivyo hivyo. Lakini tutafanyaje? Tumepigiwa, itabidi to take risk. Mimi na mamangu tunapanga mzee ajuko tunatoroka nani? Uhakikishe unarudi. Mama anasali nisipate chochote huko ninakoenda, lakini at the end of the day mzee haja kagundua, lakini bado akawa mkali, hataki nifanye mziki. Lakini nimekuja kufanya mziki hivyo hivyo kisiri siri, natoroka, naenda chuo, ugomvi na walimu, chuo, mambo mengi. Mpaka nimemaliza chuo ndo mzee sasa ana support. Ndo ndoto ilikuwa natamani kuona mzee wangu ana support kazi zangu. Kwa hiyo nilivyoona hata amejishoot anacheza, Nilifurahi sana.
Mwana FA ndo alikupigia yeye simu ili uje mjini kwa ajili ya kutoboa kwenye muziki ama nani aliconnect Mwana FA?
Nilikuwa na rafiki yangu tunasoma wote, alikuwa na dada yake anafahamiana na Mwana FA. So alimsikilizisha nyimbo yangu. Baada ya muda, unajua wasanii wanapokea sana nyimbo na ni kawaida msanii kutumia na nyimbo yangu na nyimbo yangu. So alivyopata nafasi ya kusikiliza, ndo pale akaomba niwepo da, nije da. Yeah, so nilikuwa nasoma, sikai hata hostel, so mamangu akapigana that day, nikaingia hostel wiki hiyo hiyo nikasafiri. Lakini hatukujua kama ndo inaweza ikawa mwanzo wa safari ya maisha yangu kimuziki, lakini ndo hivi sasa hivi nimekuwa najulikana kutokana na ile simu moja tu ambayo alipiga FA.
Okay, kama umeitazama cover ya Kadansi ya Maua Sama, kuna picha hivi ambayo ameshika kitu, lakini picha imeweza kuzua utata sana kwamba unatumia vipodozi vya kujichubua. Watu wamezoom bwana kwamba kuna visugusugu hivi.
Hapana, mimi ni mweusi. Unaelewa, mimi ni mweusi, so hamna.
Okay.
Yeah.
Kidogo labda hivi kuna mafuta mafuta vya kung'arisha tunasema.
Hapana, mimi ni mweusi. Unaona hakuna chochote.
Okay.
Yeah.
Mahusiano yako, kuna kipindi watu waliona picha umemziba mshikaji na inasemekana mzungu, na sisi tu ngoja basi.
Nimemziba wapi?
Wow, tena ulikuwa mnaenda kwenye nini hizi zinaitwa water flows hivi. Ndio.
We.
Wewe.
Ndio wewe sasa unaniambia.
Mimi ndo nakwambia, na kwa sababu uliposti.
Mtihani, mtihani.
Mtihani kweli, kwa sababu watu waliona ile picha, lakini picha iko kwenye mtandao wako bwana, labda wewe umeifuta.
Wewe unayo? Hamna, mimi sijawahi kuiona.
Nitaitafuta afu nitakutumia.
Sawa.
Okay, kuna picha ambayo uliposti mshikaji na then tukafuatilia, tukauliza watu, tukaambia kweli Maua Sama anatoka na mshikaji ambaye ni mzungu. Tukasema okay, good thing. Lakini hivi karibuni zimekuja tetesi kwamba kuna mtu unafanya naye kazi ama unakuwa naye muda mwingi sana. Nikauliza ni Aba? Nikaambiwa si Aba. Si Aba, yani sio si Aba, ni si Aba, si producer Aba. Lakini kuna mtu inasemekana unafanya naye kazi muda mwingi na ndio mtu wako. Kwa nini mahusiano yako yako private, na kwa nini kama ni kweli unatoka na mtu unayefanya naye kazi? How sure you are uko comfortable kwenye hayo mahusiano?
Hapana. Kwanza naomba nianze kwa hapo. My answer is no. Okay, my second answer is like ninapenda kufanya mambo yangu ya mahusiano private sababu mambo yangu ya mahusiano ni ya kwangu. Yeah. So I choose to show my fans what ambacho wao kinawahusu zaidi. So I think mziki wangu na maisha yangu na kila kitu ndio kitu ambacho nataka kufanya. Lakini hivyo vitu vingine nilikuwa naomba waniachie mimi. Yeah. Labda nimejibu swali lako.
Vitu vingine inabidi tukuachie wewe. So ile picha ambayo ulipostigi yule mtu unamzungumziaje?
Nani?
Achana na yule ambaye aliapia kwenye video yako.
Mimi unanichanganya, unajua? Unanichanganya. Mimi sijawahi kuonyesha sehemu yoyote.
Yaani unataka unichanganye mimi? Okay.
Yeah.
Ila marafiki zako, washikaji zako wanakujua.
Watu wanamjua. It's not a secret, lakini ni private. Yeah.
Okay. Ikitokea siku Maua Sama akaambiwa afanye collab sasa hivi na wasichana wenzake, lakini kwa Afrika Mashariki achague timu ya wadada watatu ama wadada watatu afanye nao collab, atachagua nani na nani na nani?
Wengi, yoyote yule ambaye angeweza kufanya kazi na mimi, mimi niko tayari. Yes, I'm open to do collaborations na mtu yoyote ambaye anataka kufanya kazi na mimi.
Kitu ambacho tukijui kutoka kwa Maua Sama.
Labda ungeniuliza specific. Unaweza kuwa hujui vingi sababu hatujakaa tukapiga story, unaelewa? Yeah, lakini labda ungeniuliza specific kwenye what angle.
Nguo gani ambayo Maua Sama anaivaa ni favorite nguo yake, ila akirudia anapata hofu ya kupiga picha?
Nguo zote tuseme. Najua tu Rick Media watanidaka huko. Yeah, napenda kuvaa nguo nyingi lakini nikiwa nyumbani huwa nafanya hivyo. Lakini huku kwenye media kunakuwa kuna nguo ambazo lazima nipende mimi mwenyewe niwe comfortable kuonesha. Lakini nyumbani huwa tunavaa tu. Unaweza ukashangaa nimepiga bonge moja la dera.
Nyumbani mara nyingi tunakimbiliaga madira, tunaamini watu hawawezi kufika kwa haraka. Okay, gari yako umebrand rangi ya orange, nataka uniambie orange kwako ina maana gani?
Pink actually.
I mean pink jamani. Pink ina na kama njano fulani hivi.
Ni cover photo ya wimbo wangu wa mpya Can Dance, kwa hiyo nimeamua kuibrand gari ili watu waweze kuiona mapema na waweze kukumbuka, ni kama sehemu ya promotion ya wimbo wangu. Yeah.
Thank you for your time.
Thanks for your time, darling.
Mimi naitwa Elaida Bote, tumeongea mengi na Maua Sama. Kubwa zaidi, kama ulikuwa unaamini Maua Sama na ngoma chache ndani, jipange. Katoa audio akaja kutoa video ya ngoma nyingine. Usishangae ikaja movie ya ngoma nyingine. Tufuatilie Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Rick Media TZ, lakini upande wa YouTube subscribe Rick Media ili uweze kuenjoy interview kali, ma events na mambo mengine. I'm out.